Ni Kakwale TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe 28 tulipokea taarifa kutoka kwenye hiki kijiji cha Senga juu ya uwepo wa ugonjwa wa kuharisha na kutapika ambao haukuwa wa kawaida kwa wananchi wa hapa kijiji cha Senga. Kwa hiyo waliendelea kujitokeza wagonjwa wengine wakionyesha dalili hizo na wananchi wa kuwakimbiza hospitali. Kwa maana hiyo tulivyokuwa tunadodosa ni kwamba watu wote wanaoumwa ambao wamelazwa hospitalini mpaka sasa hivi ambao ni 11. Kwa hiyo hatua tulizochukua ni kuchukua vipimo vya maabara ili tuweze kujiridhisha ni kitu gani kinasababisha huo ugonjwa na ugonjwa unatokana na nini. Kwa hiyo vile vipimo vya awali vimeonyesha kwamba wagonjwa wote wana vimelea vya wadudu wa kipindupindu. Tumesubiria kile kipimo cha mwisho cha kudhibitisha. Kwa hiyo hatua tulizozichukua ni pamoja na kuanzisha ufuatiliaji na tathmini ya kina, ambapo tunatengeneza orodha ya wagonjwa wote na kuwafuatilia wakiendelea na matibabu, lakini tunafuatilia ndugu wote waliogusana na wale wagonjwa kama wataweza kuonesha dalili hapo baadaye ili waweze kupata huduma kwa muda mwafaka. Cha pili katika hilo tunafanya tathmini kuhusu dawa, vifaa tiba na vipimo vya maabara kuwepo katika maeneo yetu yote ya vituo ili tuweze kukabiliana na ugonjwa vizuri.
Tukasema tufike kama serikali kutoa tahadhari kama alivyoeleza mganga mkuu wa manispaa kwamba watu wote waliopimwa wameonyesha kuwa na dalili za kipindupindu. Sasa kama ameonyesha kuwa na dalili za kipindupindu na zikihusisha watu wote walioshiriki ule msiba, na huku kwetu najua msiba ukitokea ni wote tunakwenda. Ni wote tunakwenda. Maana yake tunatakiwa kuja kutoa hii elimu, lakini la pili kumtaka mganga mkuu nyumba zote wahusika wa eneo hili wote wanatakiwa kupata hiyo huduma, kama ni kwenda kuweka zile dawa kwenye vyoo vyao na maeneo mengine, kwa basi inakuwa ni kijiji kizima. La pili au la tatu ni kuhusu vyakula hivi vinavyopikwa kwa sasa. Kuna watu wanakuja kuuza hapa shuleni. Hii kwa sasa tusitishe. Sawa eh? Tusitishe, na kama vinakuja viwe vimefunikwa vizuri sana kwa kujiridhisha. Sawa eh? Kwa kujiridhisha. Kwa sababu pia ni uchumi. Ni uchumi. Wakati mwingine ukisema tusitishe, anaweza akashindwa kwenda kununua mboga. Ndio changamoto. Lakini tuzingatie taratibu na kanuni za afya. Sawa eh? Taratibu na kanuni za afya.
Nadhani hii elimu ya afya tuliyoipata nadhani itatusaidia kwa sababu wananchi wengi wa kijiji cha Senga ni mara ya kwanza kufikwa na hili jambo. Kwa hiyo lilikuwa linatupa wasiwasi mkubwa sana, hili jambo la ugonjwa wa mlipuko haijaitokea. Kwa hiyo nadhani hawa mabwana afya walivyokuja, nadhani wametupa elimu kwamba kila mtu inatakiwa aishi hivi, aishi hivi, asafishe maeneo yake vizuri, achemshe maji ya kunywa, maana maji ambayo tulikuwa tunatumia kiukweli mpaka sasa hivi yana changamoto. Yaani kule anakotoka mpaka huku kuja kufika, yaani ni maji ambayo tunachukua tu kwenye maji na kunywa. Wengi wananchi tujapata ile elimu ambayo ni ya kuchemsha maji. Kwa hiyo kimsingi wametupa afya, elimu ya afya itatusaidia, tutachemsha maji. Nadhani hata hawa wahudumu ambao mkuu wa wilaya ameshaagiza kwamba watakuwepo hapa wataendelea kutuelimisha vizuri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.